Hili ni jarida la wikendi. Karibu kwenye jarida la wikendi, nusu saa ya mjadala unaoangazia swala kuu wiki hii. Kipindi kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Citizen TV nchini Kenya, Azam TV nchini Tanzania na Sauti ya Amerika VOA. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa Washington DC, Marekani.
Na mimi ni Goodluck Paul nikiwa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Wiki hii tunaangazia mchakato unaoendelea ndani ya Umoja wa Mataifa kuifanya Afrika kuwa na viti viwili vya kudumu ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kama tunavyofahamu kwamba viti vya kudumu ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa viko vitano, kwa maana ya mataifa ya Marekani, Uingereza, Ufaransa, China pamoja na Urusi. Sasa ni wakati wa Afrika kuwa na viti viwili vya kudumu ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Je, hii itabadilisha nini katika usalama barani Afrika na mambo mengine ambayo yanatarajiwa?
Naam, na mimi naitwa Nimrod Taabu kutoka Citizen TV Nairobi, Kenya. Mwenzangu Goodluck amezungumzia masuala ambayo yanaendelea sasa hivi katika mchakato kuhusiana na Baraza la Usalama katika Umoja wa Mataifa. Sasa swali la kujiuliza, mbali na mataifa ya Afrika kutaka kujumuishwa katika viti vya kudumu, viti hivi vinatolewa kwa njia gani? Kuna uchaguzi unaofanywa, kuna uteuzi unaofanywa na gharama zake ni zipi? Na vilevile tutakuwa tunazungumzia athari zake kwa bara zima la Afrika. Kutuanzishia shughuli hiyo si mwingine ila ripota wetu BMJ Muriithi.
Jumapili Septemba 22 na Jumatatu Septemba 23, viongozi wa nchi na serikali wanachama wa Umoja wa Mataifa wanakutana katika makao makuu ya umoja huo mjini New York hapa Marekani kwa kongamano linaloangazia masuala nyeti na nyufa zilizopo katika uongozi wa dunia kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza ulimwenguni katika siku za hivi karibuni. Kabla ya mkutano huo wa ngazi ya juu, Marekani imetangaza kwamba inaunga mkono mipango ya kufanya mabadiliko katika wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama ili kuziingiza nchi mbili za Afrika kuwa wanachama wa kudumu na kiti kimoja cha kubadilishana kwa nchi ndogo zinazoendelea za visiwani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina nguvu za kutangaza vikwazo au marufuku ya silaha na hata kuamuru matumizi ya nguvu dhidi ya nchi yoyote. Hatua hiyo itapelekea nchi mbili za Afrika kuketi kwenye meza moja na Russia, China, Ufaransa, Marekani na Uingereza ambao kwa sasa ndio wanachama watano wa kudumu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193. Hata hivyo, wanachama wapya kwenye baraza hili hawatakuwa na kura ya turufu. Linda Thomas Greenfield ni balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa.
And we have veto power as well, and none of the permanent members want to give up their veto power, including us.
Tuna nguvu za kura ya turufu. Hakuna nchi mwanachama wa kudumu inayotaka kuachilia nguvu hizo za kura ya turufu, kwamba tukiongeza idadi ya nchi zenye kura ya turufu itapelekea baraza kuwa na matatizo ya utendakazi.
I'm being honest about that. We don't want to give up our veto power. And we do think if we expand that veto power across the board, it will make the council more dysfunctional.
Hakuna mabadiliko yaliyofanywa kwa wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tangu mwaka wa 1945. Baraza hilo lenye majukumu ya kusimamia usalama na amani duniani lina viti 10 vya wanachama wasio wa kudumu kutoka maeneo yote ya dunia na wanaochaguliwa kwa muda wa miaka 2 na wasiokuwa na kura ya turufu. Lina nchi tano zenye nguvu kubwa duniani tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia na zenye kura ya turufu. Juhudi za kuleta mabadiliko katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zilianza mwaka wa 1979.
We did 180 resolutions in the past 4 years, 180 resolutions, and most of them passed by consensus.
Tulipitisha makubaliano 180 katika muda wa miaka 4 iliyopita na idadi kubwa ilipitishwa kwa kuafikiana.
What people tend to focus on is where we fail.
Watu huwa wanaangazia sana pale tumeshindwa, na hayo ndiyo yanayoangaziwa sana na vyombo vya habari, lakini siyo habari makubaliano yakipatikana pasipo nguvu za turufu kutumika.
That's the stuff that makes the news. It's newsworthy when the veto power is used. It is not newsworthy when we pass by consensus, a resolution.
Kila nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa inahitajika kuchangia pesa kufanikisha majukumu yake. Kwa sasa Marekani ndiye mfadhili mkubwa.
Ni ripoti iliyosomwa na BMJ Muriithi. Asante BMJ. Washiriki wetu kwenye kipindi ni Dr. Richard Mbunda, mhadhiri wa siasa na uhusiano wa kimataifa akiwa studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania.
Katika studio za Citizen TV ni Evans Ogada, wakili na mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia. Nianze na wewe Dr. Mbunda. Nchi za Afrika mbili kuwa wanachama wa kudumu pasipokuwa na kura ya turufu, yaani maamuzi ya mwisho, kuna faida gani kubwa tofauti na ilivyo sasa ambapo ni wanachama tu wa kawaida katika Umoja wa Mataifa?
Kama ulivyosema, sasa tofauti tunaiona wapi? Kwa sababu unapokuwa mjumbe wa kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa na una kura ya turufu, ina maana una uwezo wa kuzuia maamuzi au maazimio yoyote ambayo baraza yatalitoa yasiendelee kufanyiwa kazi. Sasa kama unakuwa ni mjumbe ambao kura yako haiwezi kuzuia hayo maamuzi, kidogo kunakuwa na walakini. Ingawaje kuliko kukosa vyote, bora angalau upate kidogo, kwa maana ya kwamba Afrika ipate fursa ya kushirikiana bega kwa bega na wale wajumbe watano waliopo sasa wa baraza la usalama la kimataifa, ili nao watoe mchango mkubwa, kwa sababu ukiangalia kimsingi changamoto nyingi zinazohusiana na usalama zinagusa bara la Afrika. Kwa mfano, kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe kwenye nchi kadhaa kila siku, yani haipiti miaka kadhaa kabla vita mpya haijaibuka. Lakini vile vile kuna wanasema unconstitutional change of government, ambapo labda pengine katika nchi fulani unakuta labda pengine kuna kundi fulani au labda pengine jeshi limechukua madaraka ya nchi bila kufuata katiba.
Wanachukua madaraka bila kufuata katiba.
Hizo ni changamoto ambazo kimsingi zina matatizo makubwa ambayo yanatakiwa yajadiliwe katika Baraza la Umoja wa Mataifa.
Sasa Afrika kupata nafasi hizi itabadilisha nini? Kwa sababu tunajua hapo awali Afrika imekuwa ikipata wanachama usio wa kudumu kwa kuchaguliwa kwa kupishana kwenye vipindi fulani fulani, lakini sasa wanapata viti viwili ikiwa jambo hili sasa litapita na kuwa rasmi, tutakuwa na viti viwili vya kudumu.
Naam.
Itabadilisha kitu gani barani Afrika?
Kwanza kuna baadhi ya wale wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa watakuwa na majukumu zaidi, kwa sababu kama tulivyosikia hapo awali ni kwamba unavyokuwa mjumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama la Kimataifa ni kwamba unatakiwa labda inapo kutoa mchango zaidi, kwa maana labda pengine ya rasilimali pesa, lakini vile vile labda pengine kuchangia majeshi katika labda pengine mission za kulinda amani katika sehemu sehemu. Kwa hiyo ina maana majukumu yanakuwa mengi, lakini vile vile na fursa ya maamuzi inakuwa kubwa zaidi kwa bara la Afrika.
Naam. Nimrod.
Asante sana Goodluck. Wakili Ogada, nafikiri umemsikiza Daktari Mbunda akizungumza, lakini nataka kuzua swali lingine kwamba pengine kuna wengi wasiofahamu jinsi viti vya kudumu au hata wanachama unavyofanyika katika Umoja wa Mataifa, kwamba kwa taifa kuwa mwanachama, taifa linajukumika, lina majukumu kadha wa kadha, na moja ni kutoa rasilimali ambazo ni pesa katika Umoja wa Mataifa, fedha ambazo zinatumika katika shughuli ama jitihada za Umoja wa Mataifa. Katika kutafuta nafasi katika viti vya kudumu, ina maana kwamba lazima pia vile vile taifa liwe linajimudu. Taifa la Afrika ambalo litakuwa mwanachama lina uwezo wa kifedha. Na mnukuu Martin Kimani, balozi kutoka Kenya katika Umoja wa Mataifa, akisema kwamba itahitaji kwa mwaka mmoja taifa kuweza kutoa dola milioni moja, bilioni 1.5. Kuna taifa lenye uwezo kama huo barani Afrika?
Ngumu, kwa sababu tukiangalia nchi za Afrika ambazo zinaweza kuwa na uwezo wa kifedha namna hiyo, tutaangalia kwa umbali sana, pengine Afrika Kusini na Egypt, Misri, na hata hizo hazijafikiria kiwango za nchi ambazo ziko kwenye baraza la kudumu wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu ukiangalia uwezo wa kifedha wa nchi zile tano ambazo zinaitwa permanent five, hizo nchi ukiangalia rasilimali zao na uwezo wao wa kifedha hauwezi linganisha na Afrika. Na pia tusisahau kuwa vile uwezo kwenye baraza la Kudumu permanent members, mgao huo vile ulifanywa kuzingatia ile iliitwa mwaka wa 1945 uliitwa Yalta Formula. Kulikuwa na mkutano uliofanyika Yalta, Europa, na hizi nchi zikajigawanyia mamlaka. Hii kura tunaita kura turufu, the veto vote, waligawanya kwenye msingi wa kiubabe na kimipaka, kwa sababu walikuwa wanataka ku balance world order. So unaona walijigawa ndio wa maintain ile order ilikuwa. So itakuwa shida ukiingisha nchi za Kiafrika, hamjatuambia hizi ni nchi gani na hamtupatii uwezo wa kupiga kura turufu.
Pengine nifululize kwa swali hili kwamba hatujui ni mataifa gani yatakayochaguliwa, kwa sababu nafikiri ni kura ya mzunguko. Pengine bara la Afrika lenyewe litaamua mataifa gani ambayo yatatangulia katika muda wa miaka 2, halafu mnabadilishana, lakini vile ni viti vya kudumu, kwa hivyo vitakuwa vinasalia barani Afrika katika Umoja wa Mataifa. Lakini niulize swali la kizushi kidogo, kwa sababu ukiangalia mataifa ya Afrika mengi ni mataifa ambayo yanajiendeleza, kwa kutumia lugha ambayo pengine haifurahishi wengi, mataifa maskini. Katika mataifa ambayo yanaketi katika Baraza la Umoja wa Mataifa katika masuala ya usalama, ni mataifa yenye ushawishi, mataifa yenye ukubwa kwa njia yake, iwe ni wanajeshi, iwe ni vyombo vya usalama na kadhalika. Kutakuwa na ushawishi gani basi katika baraza lile kutoka bara la Afrika ikiwa mataifa yetu yanaangaziwa ulimwenguni kama mataifa maskini, mataifa yanayotegemea uwezo wa kiusalama kutoka mataifa haya?
Itakuwa shida kwa sababu mwanzo hatuna, nchi zetu hazina zile uwezo wa kifedha kwa sababu ukiangalia the permanent five zinachangia pakubwa kwa kudumisha the United Nations peacekeeping missions. Sisi kama Waafrika sidhani kama kutakuwa na nchi ambazo zitaweza kuchangia kifedha na kirasilimali for those peacekeeping missions kama hizi nchi ambazo ziko kwenye permanent five. Ya pili, Waafrika tutawezaje kuchagua membership kwa Security Council? Kwa sababu tumegawanya kwenye misingi ya lugha ambazo tunazoongea. Kuna wale wanaongea Kireno, Kifaransa, Kizungu, Kiarabu. So tutawezaje kusikizana na tuchague hizo nchi mbili? Kwa sababu pia kunakuwa kule shida kwa Afrika kuelewana kwa masuala nyingi. Sasa kwenye membership ya Security Council tutamudu kivipi?
Naam. Wakili Ogada, asante. Kenneth, sijui kama una swali kwa wakili kwa sasa.
Labda wakili tutaenda naye katika sehemu ya pili, swala ambalo nitampelekea, lakini lile tu kwa kidogo tu ambalo ningependa kujua kwamba ni nchi 53 za Afrika kwenye Umoja wa Mataifa. Afrika ndiyo mchangiaji mkubwa wa maafisa wa usalama katika kikosi cha usalama cha Umoja wa Mataifa. Afrika ndio ina migogoro chungu nzima, kambi nyingi za Umoja wa Afrika ziko Afrika. Mbona inakuwa mjadala mkubwa kutenga tu nafasi mbili? Lakini hilo litakuwa katika sehemu ya pili. Nimrod.
Kambi nyingi za Umoja wa Mataifa, Kenneth, ziko Afrika.
Ndio.
Yeah.
Asanteni, good luck pamoja na Kenneth kule Marekani. Tunakwenda mapumzikoni mtazamaji, lakini tutakaporejea tutakuwa na mengi zaidi. Tunazamia mada hii hii kuhusiana na viti vya kudumu katika Baraza la Usalama ndani ya Umoja wa Mataifa.
Hili ni jarida la wikendi.
Naam, tumerejea tena. Hili ni jarida la wikendi. Mimi ni Goodluck Paul nikiwa hapa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Wenzangu ni Kenneth Bwire akiwa VOA Washington DC, Marekani, na kule katika studio za Citizen TV nchini Kenya yupo Nimrod Tabu. Nikukumbusha tu tunaangazia hapa mchakato wa kuipa Afrika viti viwili vya kudumu ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Sasa ni muda wa kulifahamu baraza lenyewe, muundo wake, linavyofanya kazi, na sasa tuungane na Nimrod Tabu ambaye anatupitisha katika yote hayo.
Naam, asante sana Goodluck. Bila shaka mtazamaji, ni mawili matatu tu kuhusiana na jedwali letu viti vya kudumu Umoja wa Mataifa, masuala ambayo tunataka tuangazie kwa kifupi, kwamba ikumbuke kwamba Marekani kwa sasa hivi inaunga mkono kuwepo kwa mataifa ya Afrika kupewa angalau nafasi mbili za kudumu katika Baraza la Usalama kama tulivyozungumza hapo awali. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini Marekani inataka sasa hivi kujiweka karibu ama kuweza kushinikiza Baraza la Usalama kuweza kuweka mataifa ya Afrika. Ikumbuke kwamba Marekani kwa sasa hivi inatafuta uhusiano wa ndani zaidi kushinda ilivyokuwa miaka ya awali na bara la Afrika. Ndiposa sasa nafasi kama hizi zinaweza kuanza kuzungumziwa katika Baraza la Usalama kwamba Marekani inataka kuboresha uhusiano na Afrika na vile vile mataifa ya Afrika yametaka kushirikishwa kwa muda mrefu, lakini hilo halijaweza kutimizwa. Na kama alivyosema wakili Ogada hapo awali ni kwamba maswala yanayoambatana na viti hivi vya kudumu ni mengi. Kwa mfano, njia za kuchagua taifa ambalo litashiriki, vile vile kuangalia rasilimali za taifa. Tuangalie sehemu nyingine kwenye jedwali letu tukiwa tunalipa kipaumbele swala la wanachama wa Baraza la Usalama kwamba mwaka 1945 kulikuwa na mataifa wanachama 11 pekee ndani ya Umoja wa Mataifa katika baraza hili la usalama. Mwaka 1965 yakaongezwa mataifa mengine manne yakawa mataifa 15 ambayo yenye umuhimu mkubwa zaidi na ushawishi kuweza kuzungumzia masuala ya usalama ndani ya Umoja wa Mataifa. Afrika haijawahi kuwa na nafasi ya kudumu kwenye baraza la usalama katika Umoja wa Mataifa. Mwisho basi tupigie darubini mabadiliko yanavyostahili kutekelezwa. Ni kwamba ili mataifa ya Afrika yaweze kushirikishwa ndani ya baraza hili la usalama, sasa itahitaji baraza la usalama la UN kuteua kwa kurekebisha mkataba. Aidha, wanachama wote, ikiwa kuna mwanachama pengine anataka kuondoka kwa sababu fulani au nyingine, lazima baraza hili likae chini na kufanya uteuzi. Ina maana kwa lugha ya Kimombo kwamba lazima wabadilishe kitu kinachoitwa charter, ambao ni mkataba. Afrika imekuwa ikishirikishwa bila wanachama wa kudumu katika mazungumzo mengi tu ndani ya Umoja wa Mataifa na kadhalika, lakini hii itakuwa mara ya kwanza kuweza kupewa nafasi ya kudumu ikiwa itafanyika hivyo ndani ya Umoja wa Mataifa katika baraza la usalama. Na mwisho ni kwamba mataifa matano yameshirikishwa kwa mihula ya miaka miwili. Kwa hivyo ina maana kwamba ikiwa kuna taifa barani Afrika kama inavyoonekana, kuna wale alivyosema wakili Ogada ni kwamba mataifa matano Marekani, China, Urusi, Uingereza na nafikiri Ufaransa ndio mataifa ya pekee yanaketi katika baraza hili kwa kudumu, hayaondolewi. Lakini mataifa mengine kuna mchakato kama ni bara Ulaya, bara Afrika, bara Asia na kadhalika, mataifa yanahudumu kwa kuchaguliwa kwa mihula ya miaka miwili peke yake. Sasa ndio maswala ambayo yatakuwepo hata ikiwa Afrika itaingizwa katika baraza la usalama, kwamba taifa litahudumu kwa miaka miwili halafu baadaye uchaguzi wa taifa jingine. Sasa hivi tugeukie kauli za wananchi tuweze kusikiza kutoka bara hili la Afrika wanasemaje kuhusu kuwepo kwa viti vya kudumu ndani ya baraza la usalama katika Umoja wa Mataifa.
Nchi zote zina haki ya kuwa na uwakilishi wa kudumu, hasa mabara yote yanatakiwa yawe na uwakilishi wa kudumu. Sasa ukizingatia pia migogoro mingi barani Afrika iko mingi, kwa hiyo inakosa maana halisi ya uamuzi. Na baraza lilivyotengenezwa limetengenezwa kama katika nguvu mbili zilizokuwepo kipindi kile. Kwa hiyo kwa dhana hiyo unakuja kukuta nchi nyingi ambazo zinaendelea hazina uwezo wa kufanya maamuzi yake na maamuzi yake katika masuala ya kimataifa, ukizingatia migogoro, rasilimali za bara lenyewe na mambo ambayo yanaelekeana na hayo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni vizuri kuwa na uwakilishi wa kudumu katika baraza hilo.
Wakati ule Umoja wa Mataifa wenyewe unaundwa mwaka 1945, zilikuwa ni nchi nne tu za Kiafrika zilizokuwa huru. Na wakati mabadiliko makubwa yanafanyika mwaka 65 kutoka kuwa na wawakilishi 11 mpaka 15, ambapo wawakilishi watano walikuwa wa kudumu, wawakilishi sita walikuwa sio wa kudumu, wakibadilika kulingana na wakati.
Mwaka huo waliongezeka mpaka 15 na wawakilishi wa kudumu wakawa watano wale wale na 10, hapakuwa na taifa lolote kutoka nchi za Afrika. Na mpaka sasa kitakwimu, wanachama wa Umoja wa Mataifa takribani 54 kati ya 193 wanatokea bara la Afrika, ambao ni sawasawa na asilimia 28 ya wanachama wote. Ukiangalia katika wanachama hao hakuna hata nchi moja ambayo inatokea bara la Afrika.
Ni maoni ya wakazi wa Dodoma kuhusiana na mada tunayozungumzia, wanachama wa kudumu wa nchi za Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ogada, tulivyoguzia awali ni kwamba migogoro mingi ipo Afrika.
Ndio
Wanajeshi wengi ambao wanapambana na makundi ya uhalifu kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wapo Afrika. Kambi nyingi za Umoja wa Mataifa zipo Afrika. Marekani, Uingereza, China, Russia zinatafuta urafiki mzuri na nchi za Afrika, zina maslahi ndani ya Afrika. Russia iko na kundi lake la Wagner Sahel. Marekani iko na kambi kadhaa katika nchi nyingi za Afrika kuendeleza kiusalama. China kwa upande mwingine, kati ya hizi nchi 53 za Afrika, 49 zinadaiwa na China karibu dola bilioni 170. Nchi hizo pia zinapokea msaada wa aina mbalimbali kutoka kwa Russia. Hakuna nchi ambaye hapa inasema kwamba haidaiwi na China, Uingereza, Marekani na kwingineko. Uhuru wao upo wapi zinapoketi meza moja kujadili masuala nyeti ya usalama wa dunia na nchi ambazo zinadai nchi za Afrika?
Kweli kuna shida pale. Uhuru, masuala ya uhuru kwenye masuala jumla ya Umoja wa Mataifa imekuwa changamoto, na ukizingatia uhalisi wa siasa za dunia, kura turufu ndio kigezo, ndio maneno ya prestige kwenye kikao cha kudumu kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo kama hata utaingia pale kama memba na hauna hiyo kura turufu, veto power, utakuwa kama mwanakamati yule yule, kwa sababu wenye kura turufu ndio wale wanaopanga siasa na mwelekeo wa mambo kwenye dunia nzima. Ya pili, vile tulivyosema, kama hauna uwezo wa kirasilimali, uwezo wa kifedha, itakuwa ngumu kuwa na ushawishi licha ya wewe kuwa pale, kwa sababu tunaangalia kama nchi kama Marekani, nchi kama Uchina wana uwezo kirasilimali, wanaweza hifadhi kufadhili maneno kadhaa kwenye within the United Nations. Sisi kama Waafrika, ni nani atakayeingia pale mwenye uwezo wa kukaribia Wachina na Wamarekani? Itakuwa shida kidogo.
Wakili, ukijaribu kuangalia ni wazi kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndiyo chombo ambacho kina dhamana ya kuangalia ulinzi na usalama duniani kote, lakini kwenye swala la turufu imepelekwa kwenye mabara matatu, kwa maana ya Amerika kuna Marekani, Ulaya kuna mataifa haya matatu, Urusi, Uingereza pamoja na Ufaransa, na huko barani Asia kuna China. Lakini Afrika haina sauti yoyote ya turufu ndani ya chombo hiki. Na hivyo basi baadhi ya mambo yanakwama yakipigiwa tu kura ya turufu na taifa moja tu yanakwama au yanakwenda mbele. Kwa hiyo usalama wa Afrika umekuwa ukitegemea mataifa haya matano yaamue. Sasa unadhani nini kifanyike ili kufanya baraza hili liwe na tija na sauti ya Afrika iweze kuwa halisi kwenye chombo hiki?
Mimi naona ni kama tutapigwa shere, kwa sababu bila kura ya turufu, veto power, hamna maana sana ukiwa kwenye baraza la kudumu wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu nchi zenye veto power, turufu, kura ya turufu, ndio wana uamuzi wa maswala nyingi za dunia, iwe ni maswala ya kiuchumi, maswala ya kisalama. Bila kura ya turufu, uwezo wa kupiga hiyo kura turufu, tukiangalia arba 27 wa mchakato wa the UN Charter, hakuna chochote unaweza achieve kama nchi. Kwa hivyo Afrika inafaa kusukuma, tukifanya marekebisho kwenye UN Charter, tuwe na membership ndio, na membership iwe na uwezo wa kupiga kura turufu. Tusiposukuma hiyo, itakuwa ni kuingia kama any other member, tutakuwa member butu.
Asante sana wakili. Daktari Mbunda, kwa kifupi sana manake muda wetu unakwenda. Bila shaka Martin Kimani, kama nilivyomtaja hapo awali, ambaye amewahi kuwa balozi katika Umoja wa Mataifa kutoka Kenya akiwakilisha Kenya, amezungumzia swala moja muhimu kwamba baadhi ya mataifa haya ambayo ni wanachama katika Baraza la Usalama lazima yawe ni mataifa yanayoweza kujisimamia. Jambo moja ni kwamba ni mataifa ambayo hayastahili kupokea msaada wa chakula, na utakumbuka kwamba taifa ama mataifa mengi katika bara la Afrika yanategemea msaada kutoka nje. Hilo ni moja. Pili, kutakuwa na uhuru gani kwa mataifa ya Afrika kupiga kura ya turufu kama wanazungumza wakili hapa, ikiwa mataifa ya Afrika ni yenye kushawishiwa rahisi kwa njia moja au nyingine, wanapoomba misaada, wanapoomba mikopo? Je, unahisi kwamba ni njia tu moja ya Marekani, kwa sababu Marekani ndio inatoa msukumo huu kwamba icheze shere na mataifa mengine yaliyostawi wakati wa kupiga kura, kwamba iweze kupata uungwaji mkono kwa masuala yoyote ambayo yatahitaji kupigiwa kura katika Baraza la Usalama, kwamba iweze kushawishi bara la Afrika, taifa la Afrika kuchangia katika mada ambayo inapigiwa kura?
Naam, la kwanza ulilozungumza ni dhahiri kabisa kwamba Afrika haipaswi kupeleka nchi tu kama nchi kwa ajili ya kuwakilisha pale. Ni lazima iwe nchi kiongozi, na nchi kiongozi ni lazima iwe inajimudu kiuchumi, lakini vile vile iwe inaweza kutoa michango katika ulinzi wa amani kimataifa. Sasa ingawa nchi hazitajwi, lakini hata ukiangalia katika msimamo wa pato ghafi la nchi utakuta pale juu kuna Afrika Kusini, inafuata nchi ya Misri, inakuja Algeria, inakuja Nigeria. Na labda tuseme tu kwamba tunazungumzia Waingereza kile wanakiita au wachambuzi wa sayansi ya siasa wanakiita high politics, siasa ya juu, kwa sababu ni siasa zinazogusa ulinzi na usalama na maslahi mapana ya nchi katika jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo utagundua kwamba hata hapa Afrika nchi zinazotajwa bado vile vile kuna nchi zingine huwa zinapingwa.
Dr.
Kwa mfano kwa Afrika hapa, naam, naam,
Mbunda? Dr. Mbunda? Muda tuliotengewa naona tu umetukata.
naam.
Tunakomea hapo kwa leo. Asante sana Dr. Richard Mbunda kutoka Dar es Salaam. Asante Evans Ogada ukiwa Nairobi, Kenya. Watangazaji wako wamekuwa Goodluck Paul wa Azam TV, Nimrod Tabu wa Citizen TV. Mimi ni Kenneth Bwire kutoka Washington DC, nikutakie wakati mwema. Asante kwa kutazama jarida la wikendi. Hadi weekend ijayo, panapo majaliwa.